Ungo wa pointi 3 ambaye tupo naye hapa this time around. Mzee wangu wa pointi 3, pointi 3 leo ziko wapi mzee?
Pointi tatu tumezikosa. Pointi tatu tumekosa na ndo mpira.
Na ndio mpira.
Na ndo mpira.
Na wewe ulitegemea kwamba utaingia utapata hicho ambacho ulichokipata leo?
Kwa timu yangu ilivyo na nilichokipata sio sahihi kwangu kukipata. Yani sijatarajia kabisa na sijalizikana nacho kukipata, lakini ndo mpira.
Lakini ndio mpira. Umeona uzembe ulitokana na kitu gani kwa siku ya leo?
Uzembe? Na isitoshe uwanja huu sio rafiki kwetu. Alafu na kingine tena, kama Simba wachezaji wa Simba wameshindwa kuiheshimu KMC na ndio maana mechi imeisha. Imeisha sare na ndio tulichokivuna, yani tulichokipanda ndio tumekivuna hicho hapa, tumetoka nao alama moja moja. Tunamshukuru Mungu tu, alhamdulillah.
Kwa hiyo unasema Simba wameshindwa kuiheshimu KMC.
Simba wameshindwa kuheshimu KMC kwa sababu KMC cha kwanza wana rekodi mbaya, wamefungwa na Azam 5, wamefungwa na Yanga 5. Sasa kwa nini Simba wameshindwa kuwafunga KMC? Hilo linasababisha kuonekana Simba wameshindwa kuheshimu nini? KMC, ndio hicho kikubwa sana.
Na majirani zenu walinukuliwa wakisema kuwa atakayefungwa leo ndo kibonde wetu zaidi, kwa sababu leo walikuwa wanacheza wote ni wahanga watupu. Upande wako wewe unaona leo kibonde zaidi alikuwa ni nani?
Kibonde zaidi? Hamna kibonde. Hao waliongea maneno yao hata kwenye kanga yapo maneno.
Kwa sababu wamezungumza hivyo kwa sababu wote wameshawahukumu. KMC kama hukumu kwa takwimu ya goli zile zile, na Simba pia alimhukumu. Kwa hiyo
Sasa tuseme kwa kunihukumu mimi, tuseme mimi ndo kibondo wake, tuseme naye EF yeye naye ni bingwa kwake.
idadi ya magoli, yani kazungumzia kwamba wote wana idadi sawa ya magoli. Kwa hiyo wanaocheza leo manake wote niliwakanda idadi moja. Atakayefungwa zaidi ndo mtu ambaye mimi nitakamwona kibonde zaidi. Na leo mmepimana nguvu na mmetoka sawa sawa. Hii inakupa picha gani?
Ananipa picha gani? Picha halisi ndio kilichotokea, lakini hao ni maneno yao wameongea, na ndio maana hapa nikaambia waambie watulie, lakini kasoro pointi tatu nimekosa, sababu hao ndio maneno yao wanaongea. Sisi tulishawahi kuwafunga 5, tushawahi kuwafunga 4, tushasahau. Na ili wao tufunga sisi tushasahau wametufunga lini? Muda gani? Ushapita, manake tusongee kitu kilichopita.
Kumbe zile goli 5 tayari mshasahau ilikuwa tarehe ngapi?
Tushasahau. Sababu kumbusha kitu cha leo, ukiniambia leo KMC tumetoa sare naweza nikaitikia sababu ndo tumetoka kwenye mechi. Lakini ukiniambia si Yanga alinifunga 5, hizo ni historia na mimi mwenyewe nilimfunga 5. Tuseme leo tuwekee historia.
Sawa, kila mtu alimfunga mwenzie 5. Kila mtu alimkanda mwenzie 5.
Kila mtu alimkanda mwenzie 5. Cha kikubwa aniheshimu kama mimi na mimi nimheshimu kama yeye, afanye mambo yake. Na kama hapa tumesikia kuna mashabiki wanaingia huko wanafanya mashabiki wa Simba kumbe mashabiki wa Yanga. Juma, hicho kikubwa sana kinachosababisha hata kunaonekana kuna mvurugu vurugu, lakini tukija kuwajua tutakuja kuchukua hatua kali kwa sababu cha kwanza hawapaswi kuingia kwenye game kama hizi. Yani ipo hivyo.
Hawapaswi.
Kuingia kwenye game zetu, wao na game zao na sisi tuna game zetu. Wao nyuma kama wanajiona Yanga wavae jezi zao tujue kabisa wana Yanga kuliko wanavaa jezi za Simba waonekane mamluki. Yani hicho kitu sisi ndo hatutaki.
Bwana mzee wa ungo wa pointi 3, shukrani sana kwa time yako na endelea na mambo mengine, na kuelekea Zanzibar nadhani umejiandaa vizuri zaidi.
Nimejiandaa vizuri, tunaenda kuchukua kombe Zanzibar.
Bwana shukrani sana. Bwana, tupo bado maeneo ya Chamazi Complex, tupo maeneo ya Chamazi Complex hapa ambapo imetokea kisa.